Dozen Selection.
Nitambulishe nafasi ya 11. Unahisi itakuwa ni ngoma ya nani?
Of course, maybe ya kwangu au ya mtu ambao anafahamiana naye.
Ni ya mtu ambaye unafahamiana naye. Anaitwa Nandy. How is she by the way?
Sifahamu sana kuhusu yeye.
Kwa hiyo nyie ni imeisha kabisa yani.
Sitaki tu kumzungumzia, lakini kuhusu sifahamu sana kuhusu yeye.
Mahusiano yenu vipi? Yameisha?
Sifahamu tu kuhusu yeye vitu vingi.
Mimi nakuuliza kuhusu wewe sasa, wewe na yeye. Yaani mkoje sasa hivi?
Si Nandy Billnass.
Yani ya. Si mlikuwa kwenye mahusiano like mtu na girlfriend wake. Actually ilikuwa ni mtu na mchumba wake sababu amemvalisha pete ujue. So imeisha. Na huyu Kofi ndo amesababisha nasikia.
Na hamna bana.
Yeah?
Hamna kitu kama hiko kwa sababu kwanza story ya Kofi. Kofi wakati anakuja wao waliarrange namna ya kumpokea, lakini nahisi mtu akawaangusha.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo faster wakati yuko Kenya ikabidi mimi nichukue hilo jukumu la kuhakikisha atapokelewa na gari gani na nini. Kama uliangalia clip ambayo alipokelewa Kofi, Kofi alipokelewa na gari ya rafiki yangu Harris, Engineer Harris Kamili yule wa Yanga.
Yeah. Yeah.
Nilimpigia simu my brother usiku bana, na changamoto na mgeni, nahitaji gari ambayo itakuwa nini kwake, na najua wewe una gari kadhaa unaweza ukaangalia ipi. Akaniambia bwana chagua, lakini kama unaweza kuifuata kwa sababu na mimi na majukumu mengine. Kwa hiyo nikatafuta tena mshikaji wangu wa kwenda kufuata gari kule, na gari nyingine ilikuwa ya mshikaji wangu mwingine anaitwa Mudi. Kwa hiyo nikapata convoy ya gari kama tatu siku ile kuhakikisha ile zoezi inaenda sawa, na akapokelewa, na hata dereva alikuwa na mdrive ni alikuwa ni mtu wangu. Kwa hiyo hospitality yote, vitu vingi ambavyo hata alipokuwa anaondoka kucheki COVID test nini, kwa hiyo nilikuwa
Kuna shughulikia.
nashughulikia kuhakikisha hii kazi yake inaenda, kwa sababu ni kazi ambayo ilikuwa inasumbua vitu vingi, vinapangiliwa hivi vile, na hata video inavyoshutiwa na kila kitu, kwa sababu of course kwa ukiwa na mwanamke na unaona focus yake na nini, lazima usupport kwa kadri utakavyoweza ili afikie malengo na ndoto yake.
Inaenda.
Na binti ni binti, kwa sababu binti anapokuwa anafanya vitu vyake lazima ahitaji msaada wa mwanaume wake au mtu wake wa karibu kuhakikisha anaenda kwenye njia sahihi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya wala sijai kuwa na nini.
Lakini swali langu bado hujajibu. Unazunguka tu.
Kuhusu
Uchumba wenu upo umeisha?
mimi sijai kuzungumza kitu chochote kuhusiana na hilo.
Swala sio kuzungumza. Mimi nauliza tu maswali kwa sababu wakati mmevalishana pete ilikuwa ni kwenye homa. Nakumbuka vizuri ya TVE. And then pete bado anayo lakini.
Mimi sijui.
Sasa hujui vipi Nenga? Unajua imefika sehemu ambapo watu wanasema kwamba hiyo situation imetengenezwa ili kupromote ngoma yako ya Tatizo.
Hakuna hata situation. Yaani ni vitu tu huwa anazungumza hivi, anazungumza.
Kwa hiyo maneno ya mtaani ambayo yanasema kwamba wewe na Nandy mmeachana ni maneno ambayo yako tu mtaani. Ni reality, haiko hivyo.
Mimi sasa hivi labda nizungumze kitu ambacho mimi naweza kukizungumza. Mimi tu nimeamua kukaa mbali na mambo yangu ya mahusiano na vitu ninavyovifanya.
Okay.
Ni kwa sababu ni kila muda mtu naamua kuwa. Kwa hiyo nikiamua maisha yangu ya mahusiano pia kuyaweka tena au kufanyaje, nitazungumza chochote kuhusu mahusiano yangu, lakini nimeamua tu mahusiano yangu mimi binafsi.
Okay.
Sijui kuhusu yeye, lakini mimi mahusiano yangu nimeamua tu kuyafanya for the time being, kwa sababu
Okay. Kwa hiyo Billnass ni engaged, yes or no? Naomba unijibu yes or no.
Complicated.
Complicated.
Yeah.
Basi inatosha. Hakuna maswali mengine ambayo yanafuata.